Mbunge wa viti maalum kupitia chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA mkoani Njombe, Mheshimiwa Sigrada Mligo yamesusia mkutano wa baraza la madiwani la halmashauri ya mji huo wa Njombe kwa madai ya ukiukwaji wa kanuni za kudumu za baraza hilo, lakini ambapo kwa mujibu wa barua ya wito wa kikao hicho kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bi Kuruthum Sadik, kilitakiwa kuanza saa 4 kamili asubuhi, lakini hadi kufikia saa 7:30 walikuwa bado hawajaanza, ndipo ambapo aliamua kuondoka. Kwa hiyo kabla hujaongea chochote, tukamtazame kwanza mbunge wa viti maalum akizungumza. Sawa, Mheshimiwa Sigrada Mligo.
Wa kanuni ni mjumbe wa baraza la madiwani. Tulipewa barua kwamba tunafanya kikao leo kiwepo kuchagua mwenyekiti wa halmashauri, makamu wake na kupokea taarifa ya utekelezaji wa hiki kipindi ambacho baraza halikuwa madarakani. Lakini nimefika hapa kwa sababu mimi nina nidhamu na nawahi muda. Nimefika hapa toka saa 3, tuliambiwa kikao kinaanza saa 4 kamili, mpaka sasa hivi saa 7 kasoro hakuna kinachoendelea. Na bora kungekuwa hakuna kinachoendelea, lakini wametutaarifu shida ni nini. Mpaka sasa hivi hatujataarifiwa shida ni nini. Watu kama unavyoona wamejaa, hawaelewi. Yaani kila mtu anajiuliza kinaendelea nini, hakuna kinachoendelea na hakuna taarifa. Na sisi ni waheshimiwa, basi tuliotangulia kufika tungeambiwa tu kwamba jamani, kikao kitachelewa kwa sababu ya 1 2 3, na kama kitachelewa kitaanza saa ngapi. Nimefanya maamuzi ya kuondoka.
Umemuuliza labda mkurugenzi nini kimetokea?
Hakuna mwenye majibu, kila mtu anazunguka zunguka tu, anaingia huku, huyu anaingia huku, huyu anaingia huku, vikao vya mtu mmoja mmoja, wawili haviishi, hatujui kinaendelea nini. Na mimi kwa sababu ni mtu wa muda, siwezi kuendelea kusubiri wakati sina taarifa. Zaidi ya masaa 4 tumekaa kwenye kiti.
Na inapotokea hivi madhara yake ni nini? Nani anaathirika?
Wananchi ndio wanaathirika, kwa sababu leo tunatekeleza majukumu ya wananchi, lakini pia kuna watu wamekuja na watu wao hapa kwa ajili ya kushuhudia uapisho wa madiwani na shughuli nyingine, wameacha ratiba zao. Lakini kuna wageni waalikwa wakubwa wamekuja hapa, wameacha shughuli zao toka saa 3 wako hapa, halafu hakuna taarifa ya rasmi ya kwamba jamani, kwa nini mpaka sasa hivi mkutano haujaanza na hakuna kinachoendelea.
Kwa hiyo unaondoka utarudi au ndo unaenda?
Naondoka moja kwa moja, mimi na majukumu mengi, kuna wananchi wananihitaji huko.
Okay. Sawa. Mimi nilikuwa nimekuuliza ule mfano. Lakini in this situation sawa. Okay, hapo mwenye kosa nani? Aliyeandaa mkutano alitakiwa aseme kwamba kuna emergency, labda tumeahirisha kikao kwa wakati huu, huenda tutakipeleka kwa wakati fulani, au ilitakiwa iweje?
Unajua halmashauri nyingi sana zina sasa hivi zina vikao hizo ambazo ajenda yake ni pamoja na uapisho za madiwani.
Ehe.
Tunaona zinaendelea. Kwa hiyo hata huko halmashauri ya wilaya Njombe nao pia alikuwa na hiyo utaratibu.
Mhm. Mhm.
Kama ratiba kweli walisema inaanza saa 4, lakini mpaka kufika saa 7 hawajaanza na hawajapata taarifa na rasmi, nafikiri hapo palikuwa na changamoto.
Saa 7. Mm. Okay.
Ilipaswa kuelezwa kwamba kitu gani ambayo imepelekea muda, kwa sababu kuahirishwa kwa jambo ama kusogezwa mbele kwa jambo sio kitu cha kawaida, ni kitu ambayo iko na inatokea huko.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Naona kitendo lakini ya mjumbe wa hiyo mkutano ambaye pia ni mbunge Sigrada Mligo kuweza kufanya nini, tunasema mezira, ameamua kuondoka na anaondoka naye bila kutoa taarifa.
Mm. Mm. Kuzira. Mm. Mm.
Uko unaona
Lakini taarifa si mtaikuta kwenye vyombo vya habari.
no, sio taarifa,
Hivi wale waandishi walitokea wapi? Ila jamani, sisi waandishi ehe.
sio taarifa rasmi. Uko unaona palikuwa na tukio kubwa la mkutano ule, ndio maana tumeona waandishi wako pale.
Eh. Ehe.
Ilikuwa sio nzuri zaidi.
Yeah, that is sijui kiprotokali, but kama kiongozi
Hiyo hata sio tu protocol, kiweledi.
yes, yani kama kiongozi ambaye wananchi wanajua utaweza kuwa represent kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano tumechukulia tu hii ni kitu kidogo tu ambacho ni mkutano. What if kuna mgogoro? Sawa. Alafu kwenye huo mgogoro watamuhusisha mbunge, ambapo mbunge atatakiwa kuyajibu yale ambayo wananchi watamuuliza. Atagafirika labda, eh?
Sasa
Ataambia sasa mimi naondoka.
inakuwa changamoto.
Bakini na kikao chenu.
Unajua moja kati ya sifa ya kiongozi ni pamoja na resilience, ustamilivu, kalme.
Yes, ya ustamilivu for real.
Unaona sasa kalme juu ya nini? Juu ya vitu kama hizo.
Mm.
Uko naona changamoto kama kitu ambacho naiona hapa, kwanza ni vitu mbili. Ya kwanza ni psychological issue.
So, eh.
Shida ya kisaikolojia. Kwa sababu gani? Hapo mheshimiwa anaona kwamba mimi ni mbunge, kwa kama mbunge haiwezekani mimi nifike hapa alafu watu wengine ikiwemo ni madiwani ambao ni wadogo, uko naona hawajafika, lakini mimi ni mbunge, napaswa
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
kuambiwa na kupewa taarifa mapema, pengine hata wengine wasipatiwe, mimi nipatiwe kama mbunge.
Hivi.
Wanauchukuliaje ubunge wangu? Sio, unanielewa eh? Psychological, anaona mimi mbunge alafu naikwaje masaa yote matatu tunasubiri kikao yenyewe ya halmashauri eh? Kama tu mimi natoka naenda bungeni, niko na waspika na mawaziri, tuko na waziri mkuu pale eh? Wote tunaingia saa 3 vikao za bunge tunaanza wote tunamaliza, ije kwa kikao ya halmashauri wananichukuliaje? Ngoja nitoke mimi nifanye kitu gani? Niondoke psychologically kwa hivi. Tukija pia upande wa pili,
Mm.
wako viongozi ambao wanaamini kuzungumza kwa kufoka ama kufanya maamuzi ya namna hii kwamba ndo wananchi watatafsiri kama ni kiongozi ambaye ni mchapakazi.
Mhm. Mm. Yes, of course. Mhm.
Ukiwa mtu wa kufokafoka, uko unaona, ukiwa hauzungumzi kwa ile polite language, watu watachelewa kukupokea na kukuelewa.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa mtu uko unaona kwamba ndio watu watawahi kunielewa. Hiyo pia inaweza kawa sababu. Lakini kiongozi lazima uwe mstahimilivu.
Yeah, sure.
Alikuwa anaweza kutoka kwenda mpaka ofisi ya mkurugenzi ya halmashauri akagonga, hakuna mtu anamzuia.
Mm. Mhm. Konko. Lakini hata kama umechoka kutembea, ungechukua tu simu.
Ukamwambia mkurugenzi, bwana alikuwa yuko pale mbona kikao muda simple, lakini wanatoka wanaambia waandishi
Kwani vipi? Simu tu titinti. Come here.
kuna haja ya viongozi kupatiwa semina elekezi
Mm. Mm. Yeah.
ya uongozi.
Hii, yaani kwamba okay, ukuchuku sawa basi.
Yes, kwa sababu vitu kama hizi lazima upate kitu namna hiyo.
Okay, sawa.
The Bantu, The Bantu.